Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Queen DARLEEN, dada wa Diamond Platnumz huyo. Japokuwa bwana udada ule wa undugu umeshavunjika. Sasa hivi umeshabakia tu udada wa kufahamiana, kujuana kwamba bwana tumetoka mbali, mimi na wewe, basi tuendelee tu kuitana dada na kaka, lakini ule undugu wa damu ambao tulikuwa tunafahamu hupo, kwa sasa hivi haupo tena. Lakini sio kesi, sio issue, kwa sababu kuna mashuleni huko hapo unakuta mtu ana dada yake wa kufikia, wanafahamiana tu na nini chuoni huko. Tulikuwa tunaona watu na dadangu bwana, yule dadangu wa chuo, kakangu wa chuo. Kwa hiyo hata huyo ni dada wa kufahamiana kifamilia, tumekuwa pamoja, tumeishi pamoja, basi sawa, au sio? Queen DARLEEN bwana ameweza kufanya interview na amefunguka bwana vitu tofauti tofauti, lakini kitu ambacho pia akaweza kueleza na watu pia walikuwa wanataka kusikia kutoka kwake kama mtu wa karibu na Diamond, mtu wa familia na Diamond, lakini vile vile mtu ambaye anamfahamu Diamond Platnumz. Walikuwa watu wanataka kufahamu kwa upande wa Queen DARLEEN, yeye anasema vipi bwana kuhusiana na tetesi za Diamond kutoka na ZUCHU Zuhura Kopa. Kwa sababu imekuwa ni tetesi ya muda mrefu, watu wanataka kusikia na kutambua ukweli ni upi, kwa sababu wahusika wanaficha ficha sana. Kwa design kama hawataki kunyosha mambo hivi kwamba bwana sisi tuko pamoja. Tunaona jinsi ambavyo ZUCHU anatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha kuaminisha watu kwamba bwana yupo katika mahusiano na Diamond, lakini Diamond Platnumz design kama anamkwepa ZUCHU, hataki kuweka ile hadharani kwamba bwana wao wana date. Sasa Queen DARLEEN bwana, kuna video moja ambayo niliweza kukupatiaga kipindi cha nyuma Mwana Together. Video ilikuwa inamuonesha ZUCHU amelalia mgongo wa Diamond Platnumz, na kitu ambacho kilituonesha kwamba ZUCHU kamlalia Diamond ni ule mkono, kwa sababu ZUCHU alikuwa anaonekana sura yake na nini, lakini mkono, sura ya Diamond yenyewe ilikuwa imejificha. Kwa hiyo wakatuonesha tu mkono ile, ule mkono ambao ZUCHU alikuwa ameuonesha kwenye ile kamera yake, ni mkono ambao watu walidai ni wa Diamond Platnumz kutokana na TATTOO ambazo ule mkono ulikuwa nazo. Ukilinganisha na TATTOO ambazo Diamond Platnumz anazo, basi watu wakaweka tiki kwamba Diamond alikuwa na ZUCHU. Sasa Queen DARLEEN yeye amekuja na kukataa na kusema bwana, zile TATTOO ambazo ziliweza kuonekana kwenye hiyo video ni za Tiwa Savage. Kwamba bwana kipindi kile ambapo ZUCHU yuko Nigeria aliweza kuonana na Tiwa Savage na wakafanya na muziki, na Queen DARLEEN pia ameweza kujilaumu kwamba da, hadi nimetoboa siri bwana kwamba kuna ngoma mpya ambayo inatutaka kutoka kati ya Tiwa Savage pamoja na ZUCHU. So Queen DARLEEN anasema hapo ni kipindi kile ambapo ZUCHU alikuwa Nigeria, alikuwa ameenda kule kwa sababu ya muziki wake, na alipofika alionana na Tiwa Savage na akawa amemlalia mgongoni. Ndio maana sasa hizo TATTOO zinaonekana hivyo. Tumsikilize hapa Queen DARLEEN akiwa anazungumza.
ZUCHU mwenyewe kaposti. Ngoja. Mbona kama nini huu? Wewe itatusi kama nini huyu? Tiwa Savage. Atakuwa alivyokuwa Nigeria, alivyokuwa yuko Nigeria ina Tiwa Savage huyu. Wewe Tiwa hii wewe kumbe hamna akili hamjui. Hii Tiwa Savage. Mkono wa Tiwa Savage huu hapa. Hapo sema nyinyi nataka nitoe siri kama huyu kafanya collab na Tiwa.
Ina maana
Kama Tiwa Savage.
Unaona bwana. Kwa hiyo Queen DARLEEN bwana ndo aling'ang'ania hivyo mwanzo mwisho kwamba bwana mkono ambao unaonekana kwenye hiyo video ni wa Tiwa Savage na sio wa Diamond Platnumz. Watu kikweli waliweza kushangazwa sana na hicho kitu na kumuona kama Queen DARLEEN bwana amejaribu kukwepa swali kijanja, kwa sababu TATTOO ambazo zinaonekana kwenye huo zinafanania na za Tiwa, lakini vile vile hizo TATTOO ni za Diamond Platnumz. Tusome comment za watu hapa. Kaja akasema kwamba kwa nini kwamba Queen kwa kujizima data bwana. Kwa hiyo anataka kusema huyo ni Tiwa Savage, kwa sababu kwamba anajua akiropoka kodi ataisikia kwenye bomba, maana mziki hana pesa hizi aisee ngumu kumeza. Sasa kwamba sasa atatoa vipi siri za kambi kama mwenyewe kama wenyewe hawajatoa. Kwa sababu kwamba kwa kweli kitu muhimu ni kutunza ugali wake tu, ndo kitu ambacho amekifanya hapo Queen DARLEEN. Kwamba bwana Queen DARLEEN Ameogopa kutoa siri ya kambi kwa sababu kodi ya nyumba atisikia kwenye bomba. Lakini vile vile tunafahamu sasa hivi kidogo Queen DARLEEN mziki wake design kama kauweka kando kidogo. Kwa hiyo watu wanaona kama Queen DARLEEN anahudumiwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo akianza kulopoka lopoka hovyo itamkosti. Kwa sababu kwamba ameji airplane mode vibaya sana huyo. Kwa sababu yani amejizima data. Mwingine akaja akasema nalipenda hili dada. Huyu akaja akasema ila mama B bwana, kwa sababu kwamba nilijua tu. Anasema huyu mwingine akaja akasema yani kajizima aswa du hii airplane mode ya juu kabisa. Kwa sababu kwamba anampenda huyu dada, hanaga mambo mengi yani. Kwa sababu kwamba kama kachanganyikiwa vile hizo tattoo tofauti eti nyie hamna akili yeah. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sema kweli, tattoo ipo mkono wa kulia wa Platnumz, ZUCHU kaegemea kushoto. Huyu akaja akasema kwamba oh, mbona mnapenda niendelee kucheka jamani. Huyu akaja akasema kwa hiyo Tiwa Savage alikuwa na Huyu akaja akasema kwamba ila darling bwana unakuaga mzee sana aisee. Akasema kwamba tu eti Tiwa Savage Queen DARLEEN wewe ni kiboko. Alafu jamaa mkavu kweli kweli. Kwa sababu kwamba kuhoji watu wa hovyo kama hao muda mwingine ni kushusha heshima ya vyombo vya habari. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kweli data yake inasoma 1G. Kwa sababu kwamba nimecheka vibaya mno. Akaja akasema kwamba anasema kwamba du Queen DARLEEN ni kiboko. Kwa sababu kwamba mtakuja kushtakiwa bure kwa kutaja wanamuziki kutoka mataifa mengine kwa mambo ya kiki. Yakaja akasema kwamba dada anajifanya ajui au mpaka tuoneshwe sura. Okay. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tutapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.